Crazy Rocket now available on PMBet.
Nipo na Lina hapa, tunaizungumza michezo, tunazungumza namna gani Young Africa leo wanakuja kuindana dhidi ya Azam FC hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ataniambia maandalizi yake, lakini pia tutaongea mawili matatu. Lina bwana, njoo tuongee vipi? Unashangaa nini? Au umefunga?
Nasikiliza hizo Toyota hizo nini?
Uamini kama magari yanatoka?
Siamini bwana.
Hali ya bwana zinatoka kila siku, lakini pia Nissan X-Trail zinazidi kutoka.
Aisee, bahati.
Wako na Bashiri?
Mimi si bashiriki, lakini sasa naona kama nakonvisika kubashiri sasa.
Bwana, washindi ni wengi, haichagui mwanamke, haichagui mwanaume. Ni wewe tu kujichagulia. Lakini uko poa?
Niko poa. Unaniona nimepoa kabisa. Nimekuja kwenye mechi kubwa. Hii ni kama dabi saizi kwa sababu wapinzani wetu hatuna wapinzani zaidi ya Azam saizi ukiwa unaangalia kwenye ligi yetu. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni dabi. Ile ya Simba na Yanga ni Mzizima dabi.
Hii hapa ndo dabi, lakini ile ya Simba na Yanga ndo Mzizima Kwa nini lakini?
dabi.
Mbona sisi tunafahamu?
Sasa hivi wale wameshaungana kwenye zile timu zilizokula 5-5. Kwa hiyo huwezi kuilinganisha kwamba ni timu ambayo yenye hadhi wala vigezo. Na nakwambia leo natamani na hawa tuwafunge 5.
Azam hapa nao wakanyage 5G.
Ila kitakachosababisha tusifunge 5G ni kwa sababu rotation itafanyika kubwa. Sidhani wale wachezaji wakina Pacome, nani wakina Aziz Ki wale potential wataanza leo. Tutawaanzisha wachezaji wale ambao waga wanaanzia benchi ndo wataingia leo.
Lina, mchezo mkubwa huu. Unazungumzia Azam ambaye mkikutana vita yake haiwagi ndogo bwana.
Haiwagi ndogo, ila leo tukimkosa kosa Azam 5.
Mkimkosa kosa?
Tukimkosa kosa ni 5.
Mara ya mwisho hapa aliwaongoza yeye dakika za mwishoni, Aziz Ki akapiga hat-trick yake bwana, magoli 3.
Na uzuri ni kwamba Aziz Ki waga ana bahati mbaya na Azam. Lazima yani kila akicheza nao tangia asajiliwe Yanga lazima awafunge. Kwa hiyo leo kuna goli lake tena leo Aziz Ki. Kwa hiyo mimi nawaambia it will be worse than worstest. The match will be very amazing and 5 goals today they are going to happen here at Lupaso. You are seeing this, I always call it Emirates. It's like Emirates. Whenever I come here I enjoy. 5 goals today are there. Na lazima Aziz Ki leo wafunge kwa sababu waga wana bahati mbaya naye. Na Faisali mimi ninabaki pale pale. Faisali akimfunga Yanga. Sisemi.
Faisali akimfunga Yanga usemi nini sasa leo?
Sisemi. Mimi nifate. Nataka nigaregare pale.
Wapi nje pale?
Hadi nishaiahidi mara ya kwanza haikufanikiwa. Leo nataka nigaregare hapa Faisali mimi nipo na Faisali. When Faisali today scores us, mimi nagaragara kwenye milingoti pale na garagara. Nifate wewe, nimekuahidi ukiwa wewe. Nimekuahidi ukiwa
Nikufuate, nitapata nini zaidi hapo?
Nigaragare ili unanilia Urekodi kwamba Lina alitimiza ile ahadi ya Faisali Akifunga sopu.
Rekodi. akifunga Yanga. Akifunga Yanga.
Wote hao
Lakini leo unazungumzia bato ya Faisal ambapo anakuja naye kutafuta kuongezea zaidi idadi ya magoli ambayo alikuwa nayo. Tunafahamu ushindani gani ambao wanao sasa hivi wa kuwania kiatu cha mfungaji bora wa msimu. Idadi ya magoli 12 kwa 13 si mbali sana hapo Lina.
Si mbali sana, lakini kumbuka nimeshakuwa I have already assured you that Aziz Ki today in each circumstance lazima ascore. Ana bahati mbaya nao lazima score. Kwa hiyo tumeshajiashua kwamba Aziz Ki ana goli lake leo kwenye nanili huu mchezo wa leo. Kwa hiyo sasa hayo mengine yatakuja. Na nimeshasema Faisali mpaka aifunge Yanga.
It will Mna ugomvi naye upi?
Sio kwamba ugomvi naye upi. It's just normal as you are just sitting, drinking water, as you are taking porridge. It's easy. That's why I'm telling you, he won't score. You are here, I'm here. Today you are here, I'm here. You will see.
Sawa, na ile mvutano ule wa kusema kwamba Mudathir Yahya anawapigia sana simu Azam FC, tutaona siku ya dabi ya Dar es Salaam vipi leo kwa upande wake na yeye?
Let me tell you, Mudathir Yahya, they once had an interview with him and he said that me, I do not call anyone. I usually send the message to my family. Those phones are not for Azam, maybe to another teams. He just call his family that I am doing this great job because of you. You are behind.
Me. You are pushing me so that I can score these goals, so that I can continue doing a great job for my family, so that they cannot die hungry. It's because of his family, not otherwise, not other than teams. Those are rumors.
Na wale wanaosema kwamba anapigia bwana viongozi wa Azam FC kutokana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea.
Kama ya Prince Dube, hatushangai ukute maskini na yeye ndo maana aliachwa. Wewe haiwezekani upo kwenye timu fulani unaishabikia timu pinzani ishinde. Is it coming? Even if I could be me. It means you can do any circumstance, you can do anything so that to manage another team to win rather than managing your team to win. It's what Dube is saying, that he cannot undergo it, he cannot tolerate it. He is now a free agent. We are going to take him maybe, or he is gonna go to another club.
Kwenu.
Aje, akuje.